Nino? Ha? Mama.
Poa.
Mzima?
Mzima sio wewe.
Mzima. Naona nilikuwa sikuoni hizi siku mbili tatu. Nikasema umesafiri. Maana njia yako hii hata upitipiti.
Nilisafiri kidogo, nilienda Mbeya, nimerudi jana usiku.
Ah, ulisafiri. Ah, ndio maana sasa Nino. Wewe mpaka unasafiri ndugu yangu, sijui naanza vichenje, sijui inakuwaje. Ile swala tuliongea vipi? Eh? Wewe mpaka unasafiri na majibu yangu, hujaniambia chochote, hujanielekeza chochote. Mwanangu mimi nishakuelezea hisia zangu nilivyojitoa kabisa. Unajua mwanaume anatakiwa kuwa kufunguka, kulalamika. Nisikilize. Eh? Na unijibu basi mimi nielewe. Eh? Unapenda kutesa hisia zangu lakini
Je, hapo ulipo maisha yako stress. Kula kwa dada, kulala kwa shemeji. Haya, mimi useme unanitaka, unaniweka wapi? Kazi huna wala kibarua. Ela sigara mpaka muombe dada yako. Mimi utanipa nini? Mimi mwanamke nahitaji matunzo. Haya, utanitunza kwa lipi yani? Ngoja nikwambie kitu je. Ukinitaka mimi, hebu badilisha mfumo wa maisha yako.
mfumo
Ehe. Namaanisha hivi, tafuta kazi. Uhame hapa kwa shemeji yako. Kapange chumba. Hivi huoni aibu?
sina geto hapo.
Geto lako lile.
Lipo yani nakaa mimi mwenyewe ndani. Unajua?
Unakaa lakini ni nguvu ya nani? Ya shemeji yako. Kwa hiyo je, mimi na wewe tukakaa kwa shemeji yako. Kwa hiyo wote tuolewe na shemeji yako. Mimi wewe na dada yako, si ndio?
Hamna. Yaani wewe si ukiwa mke wangu, mbona tunakaa humu? Tunakaa
Tunakaa humo kwenye geto la shemeji yako, si ndio?
humu.
Je, sikia nikwambie kitu. Unajua wewe mzuri sana. Alafu ni kijana mtanashati. Kukaa hivi kwa dada yako unakaa mpaka lini? Hebu tafuta chumba chako. Alafu tafuta mtu wako, uone kwamba ukiwa na kazi yako, ukiwa na chumba chako kuna mtu atakukataa.
Nino? Geto silipo hapo kwa shemeji.